Kwamba kusudi la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa si kuishi peke yake. Hata Adamu alivyoishi hakuweza kupata raha mpaka pale ambapo Mungu alimletea kiumbe mwanamke ambaye aliitwa msaidizi wa kufanana naye, lakini kiukweli si kufanana, lakini kufaana. Maana ukiangalia mwanamke na mwanamme hatufanani isipokuwa tunafaana. Na makusudi ya Mungu ilikuwa hawa watu wawili waishi pasipo kutengana hata kifo kitakapowatenganisha. Ndiyo maana anasema mwanamume amwache mwanamke, awaache wazazi wake, ambatane na mkewe, nao wawe mwili mmoja, kiakili, kihisia, kiroho, lakini pia kimwili, lakini pia kiuchumi. Lakini imekuwa tofauti. Kwa sasa hivi talaka limekuwa ni jambo la kawaida. Ni nini kinafanya watu waone kwamba mahusiano haya hayawezi kuwa endelevu? Ni kwa sababu ya changamoto ya dhambi. Na hivyo kanuni ambayo Mungu alikusudia ikaweze kusaidia katika ndoa hizi imeshindwa kutekelezeka, ambayo ni kanuni ya kupenda na kutii. Mwanaume anachokijua, lugha ya kupendwa kwake ni kuona mwanamke anatii, na mwanamke kujua anapendwa ni kuona kwamba baba anampenda. Na tuliona kwa undani kanuni hii inavyofanya kazi. Lakini tukaona kama kuna shida tunaanzaje? Nani aanze? Kila mmoja aliyesikia somo la jana aanze. Maana ni kwa kutii mme atapenda, ni kwa kupenda mke atatii.